Ni vizuri umechukua the issue at heart by yourself. We mwenyewe ukaamua utaenda kupinga Kenya Pipeline Company kuuzwa. Situpigie Okiya Omtatah makofi. Exactly. So kama utaenda ni vizuri, na pia pale Senate utuwakilishe. Uulize hao senators kichwa yao wanatumianga siku gani, ndio tukue tuna wa address hiyo siku yenye wanatumia akili yao, sababu hakuna vile vitu zitakuwa zinauzwa right, left and center na senators na wa MPs wamenyamaza. Mnawezaje uza Kenya Pipeline Company, ile kampuni yenye inasafirisha mafuta toka Mombasa hadi Nairobi? Huyo mtu akainunua alafu aseme hataki muitumie, ni yake ya kufanya biashara yake, ama ainunue aseme hata ataifunga 2 years, mtamuuliza swali gani? My friend, hebu tuangalie, there are some assets hatufai kuuza na kuna zile assets tunaweza uza, na hata tunauza ya nini? Whereas there are so many Kenyans wenye wanaweza fanya hiyo kazi, so many Kenyans wenye wanaweza manage those companies na zifunction. My friend, hebu niwaelezee kitu moja. Tunasema ni one term, na hii one term ni ya kukomesha hii usaitani yote, na hii one term sio ati ni ya Matiang'i, si ati ya kina Kalonzo na Gachagua. In fact, Matiang'i, you have to explain to us ni biashara gani unajua World Bank wanafanya na sisi. Utuelezee zile court orders zote uliweza kufanya zikae za upuzi. Kwa nini ulifanya hivyo? You are Kenyan, a dignified Kenyan. Hatuta mimi by the way, hata Gachagua kama ako na makosa akwende na huko, hakuna mtu tutabebeleza ama namna gani? Hii Kenya ni yetu sisi wote. And we have so many competent Kenyans wenye wanaweza to lead to the right direction. Lakini Gachagua, wewe tunaweza kuonea huruma ndio utuambie ukweli, na usipotuambia ukweli, si tunakuja State House tunakutoa ama namna gani?
Yeah.
Exactly. Na si ni one term.
Ni one time.
One time.
Nimesikia sijui babake ama ni Raila Odinga akitukanwa ati na Gachagua na Kalonzo. Hebu nikuelezee hao watu wa ODM, msijaribu kutuprovoke na kuleta issues zenye ziko no, neither here nor there. Mnaleta vitu hata hazihusiani na economy. Raila Odinga ni asset. Raila Odinga ni economy. Raila Odinga ni pesa ati atatulipia loan. Raila Odinga akigojeka, sisi tunaingilia hapo wapi? Ni watu wangapi wako wagonjwa saa hii?
Parastatal.
Tumeona watu wa SHA wakiandamana. Raila Odinga ameenda kutibiwa majuu. So ugonjwa ya Raila Odinga inatuhusu wapi?
Haituhusu.
Agojeke, akose kugojeka, inatuhusu wapi? So hebu niwaelezee watu wa ODM, don't make it like Raila Odinga ni Mungu, like Raila Odinga ni ndiye Central Bank ya Kenya, ama Raila Odinga ndiye KRA, ati akigojeka taxes hazitaokotwa.
Haituhusu.
My friend, keep your illness to yourself. Tuko na wagonjwa wengi sana wanasumbua watu binafsi kwa maboma zetu. Si alituambia SHA inafanya? Si atumie hiyo SHA in silence. My friend, hebu tuache upuzi ya kuleta some issues zile hata haziafe.
International.
Sasa nonsense. Na si ni one term?
Ni one time.
Hata Raila Odinga agojeke, si bado ni one term? Si ugonjwa ni yake na familia yake.
Raila Odinga. Raila Odinga.
Hata akituibia, sio pesa anatumianga na familia yake.
Raila Odinga.
Watu wa ODM mwache upuzi. Akikufa hiyo hatujui, sababu hiyo ni maneno ya Mungu na ni one term, si ndio?
Ni one time.
So you are donating money right, left and center. You are selling drugs. Madawa zinauzwa kila mahali zikipitia our only airport inaitwa JKIA by your cronies na your CSs wenye wako kwa serikali. Then that moment wakati drugs zinauzwa na una donate millions of cash every day in the name of empowerment na meet the State House tour zenye unaita watu pale State House, mapatient ama wagonjwa wa kansa wanaandamana in the streets of Nairobi.
Hmm?
Ati wanasema zile services wanapewa na SHA hazitoshi, sababu mtu wa kansa, hii ni kitu haipigi hodi, ni kitu upangii, ni kitu ikiamua ni kukumaliza, utauza shamba, utauza kila kitu, na bado lastly the probability is with the services in Kenya you will die. Ama nimesema uongo?
Ni kweli.
Imekaa ni kama Russia sasa hivi wamezindua vaccine ya nini ya kansa. Kenya hata hiyo maneno hutaki kutuelezea, sababu unajua ile pesa mnaiba ndio ile ingegharamia hiyo vaccine ya kansa. Unaona chenye nasema? Yaani sisi tunaishi ni kama we are slaves in our own country. William Ruto, my friend, hii machozi wa Kenya wanamwaga saa hii, hii machozi wa Kenya wanamwaga sasa hivi.
My friend, hebu nisiseme, lakini God knows what he will do with you. Hata nyamaza. Kwanza, I don't blame you alone. Ni kina Uhuru Kenyatta wote wameangusha hii Kenya. And that is why Kenyans are suffering. Ama namna gani? Hakuna serikali imekuwa mzuri isipokuwa ya Kibaki. One term.
One term.
One term.
One term.
Kuna hii jinga ingine exactly. Kwanza leo nataka kwanza kuongea maneno ya UDA. Si ndio? Yeah. Hii maneno ya UDA, hii ya maneno ya kazi ni kazi, si ndio? One term.
One term.
William Samoei Ruto ulikuja 2022 na ukatuelezea ni UDA, kazi ni kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
In fact, through those words na hiyo jina UDA na kazi ni kazi, tukakuamini na tukakuchagua. Lakini kuna maneno hatukuelewa. Hii kazi inaitwa kazi ni kazi gani? Unaelewa? Sababu sasa hii nimeona hii kazi ni kazi, kwanza ni kazi ya wizi, kazi ya kuabduct, kazi ya extrajudicial killing, kazi ya kuuza madawa za kulevya, kazi ya kuuza kampani zetu zile zina make that is taxes, zinalipa taxes na zinaleta revenue to the country, kazi ya kuharibu uchumi, kazi ya kukopa, kazi ya kuimpeach, yani William Ruto ulituangalia ukaona ni ukweli. Nitawaambia watu kazi ni kazi, lakini sitawaelezea kazi ni gani. And let me tell you Kenyans, we were not keen. Si tuliambiwa kazi ni kazi na tukakubali na tukachagua huyu mtu. Na mimi hebu nikuelezea William Ruto, hiyo makosa tutakubali kurudia tena?
Hatuwezi.
Tutakubali kudanganywa ati kazi ni kazi?
Hakuna.
Tutakubali kudanganywa ati ni 10 sijui 10 bila break, ati ni two term?
Hakuna. Ni one term.
Tutakubali?
Hakuna.
Hebu niwaelezee wa Kenya, hiyo maneno hatutakubali. Na tukisema hatutakubali William Ruto, utaamini mwananchi wa kawaida amekasirika. Mwananchi mwenye ako na watoto wanauziwa drugs amekasirika. Mwananchi mwenye ako na mgonjwa na SHA haifanyi amekasirika. Mwananchi mwenye anapeleka mtoto university na lecturers wamestrike amekasirika. Mwananchi mwenye anakatwa ni housing levy na hiyo pesa yeye ashachukua mortgage loan amekasirika. Mwananchi mwenye, my friend William Ruto, tupatane 2027 ndio utaamini kura ni kwa mwananchi na wananchi ndio kusema, ama namna gani? Na hata akituteza si bado ni one term.
Ni one term.
Hata atudanganye ati hakuna madawa zinauzwa, si Mungu anamuexpose na bado inakuwa one term.
Ni one term.
Exactly. So William Ruto, tupatane 2027. One term. Tanzania. Tanzania sisi hatuna vita na nyinyi. Nyinyi tunajua presidential candidate wenu aliingia kutumia death certificate ya ule mwingine. Wetu ni kuchagua, tulichagua na tuko na right ya kumutoa.
Kumtoa.
Nyinyi hamuna demokrasia ama right, hamuna opposition, hamuna anything, hamuna constitution.
Hakumweka.
Kila kitu constitution ni Samia Suluhu, democracy ni Samia Suluhu, maamuzi yote ni Samia Suluhu. We got our democracy, na sisi tukisema one term tunaisema one term kwa heshima, si ndio? Na nyinyi mumeshindwa na kufanya kila kitu. Gen Z wa Tanzania, nyinyi ni takataka kasia, mlishindwa kutetea yule jamaa amefungwa pale, anaitwa nani ule kasia mwingine, Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Tundu Lissu anafungwa, nyinyi mumenyamaza, mnaendelea kuvuta bangi. Unajua bangi Tanzania imeruhusiwa, lakini unafaa kuvutia kwa boma yako. Muguka ndio hatia. Unaelewa? Watanzania tafadhali, hatutawahi bishana na nyinyi, hatutawahi. Na hata Tanzania nyinyi mnafaa kusema full term, sababu hamwezi toa president. Watamtoa aje?
Najua hajaanza tamu yake. Hii ndio tamu yake ya kwanza.
Hata hajaanza. Hii ilikuwa ya loan.
Eh?
Sasa ndio anaingia yake.
Sasa ndio anaingia. Yeye alikuwa amefuliza.
Yes, na watu wa ODM, hebu ni.